Si kipimo, kuna mwenzako naye nangoja ni mfariji. Ningejigawa mara mbili kaningeweza, nibaki na wewe leo ingebidi. Uo wivu, uo wivu, usizidishe ukaniroga, ukapaka wali wali mkavu, chonde usijimwaga mboga. Ae, eh. Wakiweza zimeniponza tamaa na joto la jiwe naliona, wakiweza inakatisha tamaa na siku hazirudi nyuma, wakiweza kutotashika tamaa, utawaza vipi ulitue. Wakiweza. Wakiweza.
Ehe, bora nilivyokuona.
Chochote dadangu lakini.
Nakwambiaje? Utaniambia.
Ngoja kwanza.
Hebu naomba niache kwanza mimi.
Ngoja.
Sikiza nikwambie.
Ngoja kwanza, ngoja.
Umefanya umbea kwa ZOMBOKO hujafaidi. Unaingia kwangu. Kwa nini? Nini? Wewe kaka, naomba niachie, niachie bwana wewe.
Ngoja.
Eh?
Lakini dadangu mimi niliteleza tu bahati mbaya.
Ulitesa uteza nini? Toka unafanya umbea unajua
Dadangu
Wangu naizalilisha.
hivi wewe unataka nini kwangu? Naomba nikuulize mimi unataka nini kwangu?
Mimi nilikwambia tupite huku sasa, umeona sasa?
Eh? Unataka nini kwangu? Kaka nakuheshimu, naomba niache kwa nilivyo.
Ah, mwache.
Niache, nimekwambia toka huko. Hivi wewe umbea yako nakusaidia nini? Toka uanze kufanya umbea umepata kitu gani?
hapana dadangu, sasa chochote ndugu yangu.
Hujapata kitu chochote?
Sasa chochote dadangu basi.
Ah, mimi nimekukosea nini?
Mimi kwa Mungu sikujua kama ndio wewe, mimi sikujua.
Ulipofanya umbea ulikuwa hujui?
Nani?
Hivi naomba hivi
Mimi nikajua ndio wewe mimi.
Sasa mwanangu, si nilikwambia tusipite huku, umeona?
wewe nakwambia mwanzo na mwisho kunifanyia umbea. Umenielewa vizuri eh?
Basi, basi, basi.
Umenielewa vizuri?
Sio
Basi.
Ishe.
Basi.
Umenielewa vizuri?
ndio kwanza.
Sipendi, niache.
Basi, basi.
Ndio kwanza.
Nakuchukia, nakwambia mbona unafanyia hivyo?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mama nani?
Niache. Naomba mimi niache.
Mama nani mimi hapa?
Umesikia?
Angalia watu.
Maana nani?
Balansi kipimo, kuna mwenzako naye nangoja ni mfariji. Ningejigawa mara mbili kaningeweza, nibaki na wewe leo ingebidi. Uo wivu, uo wivu, usizidishe ukaniroga, ukapaka wali wali mkavu, tonde usijimwaga mboga. Ae, eh. Wakiweza zimeniponza tamaa na joto la jiwe naliona, wakiweza inakatisha tamaa na siku hazirudi nyuma, wakiweza kutotashika tamaa, utawaza vipi ulitue. Wakiweza.
Oa fundi, niambie mwanangu.
Ah, shwari vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Naona wachaka chakalika hapo.
Ah, kawaida ya maisha ndio kazi zetu hizi. Umeniletea kazi mpya nini?
Ah, nikuletea kazi ipi? Si mwanao huyu.
Nini tena?
Si ZOMBOKO.
Yale yale tena mengine.
Kalizua baba. Eh, natoka zangu huko. Namkuta kashikiliwa hivi. Na wake zake huku na huku. Kasema huyu mzee vipi jamani, ana matatizo.
Zimeniponza tamaa na joto la jiwe naliona, wakiweza inakatisha tamaa.
We mwanaume, huna hata haya. Umetukimbia kule umekuja huku.
Wakiweza. Balansi kipimo, kuna mwenzako naye nangoja ni mfariji. Ningejigawa mara mbili kaningeweza, nibaki na wewe leo ingebidi. Uo wivu, uo wivu, usizidishe ukaniroga, ukapaka wali wali.
He. He. Ni bora hata nimewapateni.
Hivi Unamuelewa?
Hata simuelewi.
Chizi kwenda huko.
Chizila bikwenda we.
Uko unatutafuta tu tayari ushatuona unasemaje kwa mfano?
Sema yule mzee mimi nimwambia bwana. Wale wake wawili mara sijui nini nini. Kila siku na vitu vingine sio ya kufanya. Wewe wake kila siku leo siku atamkuta kafa kichochoroni hapo. Alafu watu washangaa kafaje wewe mara pressure, mara sijui nini kumbe namponza kama hivyo mwanangu.
Kuna issue ilitokea, wewe ulikuwa hujui.
Bwana nipe kidogo.
Mimi sina genge langu kule. Kuna siku kaja na wake zake. Hao wawili hao. Yaani unajua fujo? Wamejazia watu hivi. Sasa nikauliza, huyu Zomboko vipi? Yaani wamenifanyia fujo mpaka leo sifungui genge kule ujue.
Unajua yule mzee wale wake zake watakuja kumuua. Ila siku moja mimi umeniletea oda ya kabati. Umeona? Hapo nilipojua kama wale watu wana fujo. Oda ya kabati. Kabati wewe liishe siku moja kweli kwa kabati kuisha siku moja? Ile kabati siku moja, yani nikachukue mbao, nichukue maplaudi, sijui rangi, vipimo, eti siku moja liishe kweli? Bwana tange nigea siku mbili au siku tatu. Ningejua kweli ningefanyaje, ningekuwa limeisha. Siku moja kweli?
Sasa mimi unajua nini? Naelekea hivi. Nikikutana mwenyekiti nitampa hizi habari.
Sema yangu jamaa anazidi yule mzee.
Dalili mwanangu, endelea na kazi.
Sababu wote tuna haki, lakini jamaa yule amezidi, sio kwa staili hiyo.
Endelea na kazi.
Bwana.
Sasa
Sema mwambie bwana mzee wako. Na huyu jamaa kufanya nini tena hapa? Ngoja kwanza. Maana kuna vitu vingine hapa vibidi vikae sawa, shani hadi kazi yangu kwanza. Maana mzee, mzee kiboko hivi atakufa siku sio zake. Ingawa tu siku mara bwana nakuta kakauka kuu. Kisa nini? Oh, pressure. Bwana mzee ameacha mmoja, baki na mmoja anang'ang'ania. Oh, mimi napata alamu kwa siku haya. Analialia kama kila siku wanawake wanamhangaisha kila siku yeye. Haya. Kesi kwa mwenyekiti nasikia haziishi. Mara mwisho polisi mahakamani, mwisho mtaka kafa kichochoroni. Tupo hapo. Haya. Sisi yetu macho bwana. Sasa tumewachia moja eti oh mimi dini imenikaa wawili, aongeza na wengine wawili sasa. Mwingine atashika jicho, mwingine sikio. Mwisho wa siku mzee kafa.
Wakiweza.
Umetukimbia kule umekuja huku. Na afu unakuja kwetu unanyata. Hivi huna haya, uogopi? Umetukimbia kule mimi na dada. Eh? Kwa nini tudhalilisha? Unataka tufanyaje? Kila siku wewe, kila siku wewe tu. Kwa nini unakuwa hivyo?
Sasa mke wangu, nachokomba kitu kimoja. Twende tukazungumzie ndani.
Hasa wewe kinachofuata uko ndani. Nakwambia hivi, naenda kufungia mwaka. Yule diwani kafungiwa miezi 6, wewe mwaka.
Zimeniponza
Fanya hivyo bwana.
Ndio nishakwambia, hiyo ni amri.
tamaa, na joto la jua naliona.
Ukubali ukatae. Ndio nakwambia hivi utakwenda.
Wakiweza katisha tamaa, na siku hazirudi nyuma.
Ama kweli chizi haoni uchizi wake. Hivi nyewe kuniita mimi chizi? Yaani uchizi mnaonyie leo mniite mimi chizi.
Sasa ujioni.
Mimi mke wa mtu mniite mimi chizi?
Kwa mume gani? Au kwa maisha gani uliokuwa nayo? Ya dada chukuchuku ah?
Nashangaa matembele ya soko sa mafuta. Hebu dada njoo taratibu na wewe mume wako.
Ongea. Eti nakutafuta, usitafute kaka na bwana wako.
Kuna wanaume.
Ndio maana kakuolea mke wa pili na baada atakuja hata mke wa tatu, huna hata aibu.
Wewe una bahati hata kutolewa mahali.
Ndio mmemfanya kama toi.
Hata barua tu ile ndani na 2000 unayo.
Ai, mimi nataka kuolewa. Ai, na duka langu natembea nalo, ndoa ya kazi gani?
Bahati hiyo. Yaani nyie bahati hiyo hamna, na ndio maana kutwa nzima kazi kufuatilia maisha ya watu. Tena mnikome. Fuatilieni maisha ya wahuni wenzenu, sio mimi. Sijui mmenielewa?
Na ule mwenzio yuko? Ndio mnamtafuta bwana. Bwana si mmemwacha nyie kwa kusikiliza umbea.
Dada we, mbona unampozesha huyu?
Ai! Nampozesha namsikiliza.
Naona kama unampozesha, niambie. Hebu watu kwa wanatafuta ndio hapo sasa ushatuona. Haya ongea, tunataka tujue pumzi yako inaishi wapi?
Ninachotaka kukiongea hivi nasema
Kwa polisi maisha gani? Kwa daga chukuchuku au kwa tembele la kavukavu?
hayawahusu.
Kipi?
Nyie mnahangaika kwa sababu nyie hamna bahati ya kuolewa.
Yaani wewe ndio maana ukaolewa mke wa pili. Ungekuwa unajielewa, ungekuwa unaachwa nje na unamweka mume wako katikati.
Dasubira. Dasubira. Hebu muache kwanza nimuulize.
Msuuze dada.
Haya.
Mke mwenzio yuko wapi kwanza niwaulize?
Anakuhusu nini?
Anataka kujua maana yule mume hana raha na nyinyi.
Ili iweje?
Hapo unajisha unamtetea kwa kuogopa macho ya watu.
Na yule naye magubeli shepu wana watu na shepu zao mjini huko.
Ai, sijui unaelewa.
Na ndio maana nyie katika majumba yenu hamna anayebisha hodi.
Babu tupa kule babu we, kwa kipi ulichokuwa nacho?
Kwa taarifa yenu nakwambia tena haswa wewe. Wewe ukome kunifuatilia.
Mimi Kwenda mimi naona cha kuongea hauna.
Tunaachiwa sio nyie mmezoea.
Unatutafuta unashindwa kuongea.
Alafu sikilizeni niwaambie.
Tukusikilize, tukusaidie maiki au?
Mimi sitaki ugomvi na nyie, ninachokihitaji msinifuatilie maisha yangu mimi na familia yangu.
Na unataka ugomvi na maana ukaja hai kwa kutufungia eti kwa familia gani?
Hebu tokeni. Nawaambia, ongeeni, fanyeni, lakini mkome kunifuatilia.
Muone na sugu zake za kwenda. Ya kupiga watoto makofi.
Mimi sifuatilieni. Mbona nyinyi makahaba mnajiuza, mbona mimi sisemi?
Kwenda huko babu wewe.
Mbona nyinyi mnajiuza, mimi sisemi?
Malaya tembea duka lake mjini.
Tena mkome kunifuatilia mimi.
Hujui? Malaya tembea duka lake mjini.
Kwendeni huko.
Takuni malaya kapilika dada.
Nini? Nini? Sasa mnataka nini? Mnataka nini? Mnataka mkome kunifuatilia.
Unataka unataka
Tena usinifuatilie, kwendeni huko.
kwenda zako na bado watoto wanakuja.
Unataka wewe.
Haya wewe.
Kwanza wewe
Mdogo wangu samahani.
Shenzi wakubwa makahaba nyie, kwendeni huko.
Wakiweza balansi kipimo, kuna mwenzako naye nangoja ni mfariji, ningejigawa mara mbili kaningeweza, nibaki na wewe leo ingebidi.
Afadhali nimekuona.
Ndiyo, heshima yako mwenyekiti.
Ah, salama. Sasa afadhali nimekuona. Nenda kamwambie bwana Zomboko aje ofisini kwangu mara moja. Matatizo ya wake zake nimeyachoka ndani ya ofisini kwangu.
Kwani wanakujaga pale kupiga kelele?
Kila siku ni matatizo ndani ya serikali ya mtaa, kila siku ni matatizo wake zake na serikali ya mtaa. Kwa hiyo nakuomba mwambie bwana Zomboko haje ndani ya ofisi yangu ya serikali ya mtaa, kwa sababu mtaa mzima haukaliki kwa sababu ya matatizo ya wake zake.
Aisee, unajua mwenyekiti, nisiwe mnafiki.
Yeah.
Umeona, mimi yule Zomboko hayo matatizo yake muda mwingi nayaonaga.
Sasa kwa nini usiniambie?
Amani mwenyekiti, hivi kweli sisi Wasambaa na umbea wapi na wapi? Labda Wazalamu.
Basi sasa mwambie aje.
Kwa hiyo nikimuona nimwambie aje.
Mwambie aje ofisini kwangu.
Lakini sasa hapo mimi nikifika ina maana hiyo ni amri.
Hiyo ni amri, mwambie aje ndani ya ofisi yangu ya serikali ya mtaa.
Mimi nitamwambia bwana, unaitwa na mwenyekiti serikali za mtaa. Hiyo ni amri, unatakiwa uende.
Sawa.
Sasa mwenyekiti, samahani, una jelo hapo?
Njoo baadaye ofisini pale nitakupa.
Baadaye nije pale ofisini. Basi sawa mwenyekiti.
Haya.
Haya.
Hivi unamuelewa kweli? Yaani mpaka sasa hivi hajatoka ndani kweli?
Sasa simuelewi kabisa.
Wewe hapa bwana.
Nyinyi mmefuata nini hapa?
Fuata wewe.
Mmenifuata mimi? Alafu wewe tumeongea nini kwenye simu?
Nimeona unakawia mume wangu, ndio maana tumekufuata hapa. Kwani kuna shida gani?
Alafu wewe unajua wewe mkubwa sana sasa hivi. Sawa? Huyu ni mdogo tu. Umeona? Yaani huyu anapenda sana kukuendesha kwa sababu gani lakini? Shida iko wapi?
Mimi hata anipelekeshi. Anipelekeshi hata. Mimi tu nimemwambia mume wangu anachelewa, tumfuate huko huko. Tukatokea safari yetu kule moja kwa moja tunaenda zetu bichi. Na unajua kabisa leo tunaenda bichi.
Watu ondoke.
Alafu wewe
Hii sasa nini? Sasa safari ya bichi.
hata kama safari sasa ndio mwanzie huko.
Ndio mimi na dada tumepanga tuje tukufuatie huko maana unachelewa. Ndio.
Bwana mume wangu hata kujaribika kitu. Wewe panda kwenye gari tuondoke zetu. Muda wenyewe umeenda huu.
Tuondoke.
Panda basi.
Tuondoke.
Balansi kipimo, kuna mwenzako naye nangoja ni mfariji, ningejigawa mara mbili kaningeweza, nibaki na wewe leo ingebidi.
Mangu tuondoke. Watafunga kule bichi. Unajua leo umeingia kwenye mfumo. Leo zamu yako leo ingia, hamna ugaigai hapo.
Alafu wewe
Ndio hivyo ishaisha hiyo.
Uo wivu, usizidishe ukaniroga, pokapaka wali wali mkavu, chonde usijimwaga mboga ae, eh. Wakiweza zimeniponza tamaa na joto la jiwe naliona, wakiweza inakatisha tamaa na siku hazirudi nyuma, wakiweza kutotashika tamaa, utawaza vipi ulitue. Wakiweza
mmesikia nini? Gari imesha mafuta hii, sawa? Kama imesha mafuta, mimi nakwenda hapo Shell kuchukua mafuta. Sio tumeelewana? Msiondoke, mnisubiri hapa hapa. Sawa?
Hivi mume wangu ulikuwa hujui gari kama haina mafuta?
Nimekwambiaje? Gari imeisha mafuta na kwenda kuchukua mafuta Shell. Nisubirini hapa hapa.
Sasa mbona tufanyie makusudi mwanangu?
Sio makusudi, nisubirini hapa hapa nimewambia na kwenda kuchukua mafuta Shell.
balansi kipimo, kuna
Shida iko wapi?
Basi leo alinzi.
mwenzako naye nangoja ni mfariji, ningejigawa mara mbili
Hatari.
Kiapo.
kaningeweza, nibaki na wewe leo ingebidi.
Ujue safari kama tunamforce huyu.
Hawa ratiba zake huyu.
Ngoja tuone.
Au anaenda kuna kichechede chake.
Hata saa 1 tutaenda. Subiri aje.
Yangu sasa moja sitakuta atashaondoka.
Waondoke tu tutaingia, tutaomba.
Potelea mbali.
Mwanaume ana hila kama kitu gani?
Ah! Wenyewe tumeoga leo.
Wakeweza zimenipoza tamaa na joto la jiwe naliona. Wakeweza inakatisha
Haya sasa, ukiuliza haya mafuta kaenda kuchukulia wapi, wakati sheli ile pale.
Yaani huyu baba huyu ana vituko sana.
Ila mimi nimesema tangia ndani, huenda mafuta hayajaisha. Zomboko mjanja mjanja sana, yaani sijui mwanaume anataka nini, hata sielewi.
Yaani nakwambia huyu hapa alichokifanya yeye kama danganya toto. Yaani kama danganya toto.
Ngoja nijaribu kumpigia.
uo wivu, usizidishe
Na simu hajaacha ndani kweli huyo?
Kaondoka nayo.
ukaniroga, ukapaka wali wali mkavu, chonde usijimwaga mboga ae, eh.
Hata simu.
Tu.
Haipatikani.
Na simu kazima.
Nilijua huyu atakuwa ameshaenda kwa mahala zake. Lazima, maana yule baba.
Sio mwanaume hapana.
Zomboko malaya jamani.
Farida, wewe utakuja kuniua mimi.
Kwa nini?
Yaani gari yangu imeisha mafuta ujue. Sasa baada ya kwenda sheli kuchukua mafuta, najikuta nakimbilia kwako hapa. Wewe ni kama hatari namna hii.
Jua unanipenda.
Ah, nafahamu kama nakupenda lakini sio hivi. Watu wa Tanga nyinyi, maana nyinyi mna mambo yenu nyinyi. Sasa mkatuchota.
Hamna.
Kweli? Kuna habari gani?
Ulivyokuja. Nina habari njema kwako.
Kweli? Zipi tena hizo?
Wote.
Kuotea nitakuongopea. Maana najua kitu kikiwa kichwani mwako, afu mimi niotee, itakuwa uongo.
Wote bana.
Hebu niambie kuna habari gani?
Ni hivi. Nina ujauzito wako.
Balansi kipimo, kuna mwenzako naye nangoja ni mfariji. Ningejigawa mara mbili kaningeweza, nibaki na wewe leo ingebidi. Uo wivu, usizidishe ukaniroga, ukapaka wali wali mkavu, chonde usijimwaga mboga ae, eh. Wakeweza zimenipoza tamaa na joto la jiwe naliona. Wakeweza inakatisha tamaa